Endelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter @KBCchannel1, @BenKchumba na vile vile @Sarafin_Robi.
Muungano wa Kenya Kwanza umetaja kundi lake la wanachama saba watakaowakilisha upande wa serikali kwenye mashauriano na upinzani kuhusu utaratibu wa kuwateua makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC.
Hata hivyo, muungano huo umekariri kwamba hautakubali shinikizo zozote kutoka kwa upinzani kulazimisha serikali kufanya maafikiano ya serikali ya mseto.
Wabunge wa Kenya Kwanza chini ya wenyekiti wa Rais William Ruto hii leo walikutana katika ikulu ya Nairobi. Wabunge hao waliwateua wanachama saba wa kamati watakaojumuika na wale wa upinzani kwenye kamati ya mazungumzo ya pande mbili kupitia bunge kama ilivyopendekezwa na rais mnamo tarehe 2 mwezi huu. Wanachama walioteuliwa ni pamoja na seneta wa Kakamega Boni Khalwale, mbunge wa Tharaka George Murugara, seneta maalum Essie Okenyuri, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, mbunge wa kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika, seneta wa Bomet Hilary Sigei na mbunge wa Eldas Adan Keynan. Wakiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, wabunge hao walikariri kwamba mazungumzo hayo yatafanyika chini ya katiba.
Therefore, the failed policies of the last regime cannot and shall not be forced on either government or the people of Kenya, because the people of Kenya rejected them in the elections.
We resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the corruption-ridden consumption subsidies, irresponsible borrowing, and gross fiscal mismanagement.
Viongozi wa Kenya Kwanza pia walishikilia kwamba swala la kufunguliwa kwa seva za IEBC kama inavyoshinikizwa na kiongozi wa Azimio Raila Odinga linaweza tu kuamuliwa na mahakama ya upeo.
The opposition is within its rights to seek a review under the Constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court. On the reinstatement of the Cherera 4, there are no provisions under any law or under our Constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office.
We will listen to every Kenyan, but we find it rather difficult to take advice from the very people that put us in the mess we are in today.
Aidha, wabunge hao walisema mipango ya serikali kupunguza gharama ya maisha inaendelea kama ilivyopangwa kupitia kupunguzwa kwa gharama ya uzalishaji.
That we shall support the government's policies towards subsidizing production to enable cheaper food land on the tables of Kenyans.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamesisitiza ya kwamba watafanya tu mazungumzo na upinzani kupitia bunge na ya kwamba hawatashawishiwa kutekeleza yale ambayo hayaruhusiwi katika sheria. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika ikulu ya Nairobi.